Ngoma ngumu.
Katika dabi ambayo tutaishuhudia itakuwa inahitaji zaidi nguvu za wachezaji mmoja mmoja, ni hiyo dabi inayofuata. Yaani lazima kila mchezaji akatumie uwezo wake binafsi, kwa sababu ukiangalia kwenye swala muunganiko bado huwezi ukaona muunganiko wa Yanga ukasema yes, hapa nikiangalia partnership, akisimama katika eneo la kiungo pale Duke Abuya akacheza pale na Max Nzengeli pale, sijui akala winga moja sijui nani. Yanga wana wakati mgumu sana, tofauti na Simba. Unajua Simba ukiachana na tamasha, Simba na kikosi ambacho tayari kilikuwepo msimu uliopita, hawajauza wachezaji wao, ukimwacha Soa aliondoka, lakini Soa pia hakuwepo kwenye mipango, sio? Wana asilimia kubwa sana ya chemistry na vitu kama hivyo. Simba anachokosa ni fitness, lakini Yanga wao hawana fitness, alafu hawana muunganiko, yani hawana vitu vikubwa hivi, hawana muunganiko, alafu bado hawajapata ile fitness level yao haiko katika level ambayo inatakiwa, kwa maana bado wanatakiwa kupambana kwanza wa regain hiyo fitness yao. Fitness ikishakuwa vizuri, ndio waanze kujenga timu yao, kwa maana katika eneo la partnership, kutengeneza si chemistry na vitu kama hivyo. So hii ni dabi ambayo itaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja, yaani tu ni ile mchezaji ataotea, atapiga shuti na mbali, atafunga. Hii ni dabi ambayo inaweza ikawa na maajabu, wakafunga.
Yes,
Yes, haionyeshi kwa sababu dabi unaweza ukawa umeamka unaumwa, unachoma sindano hadi mbaya, au umewekewa drip ya maji, lakini ukanyanyuka ukaenda kucheza. Kwa wachezaji dabi ina self motivation. Kwanza ina motivate wao kama wao kwamba tunajua tukicheza kuna kitu gani tunapata, sio? Lakini pia wakishinda kuna sifa wanazipata kwa mashabiki zao, naelewa. Kwa hiyo dabi inakuwaga na taswira na sura mpya kabisa. You never know. Tumewaona hapa juzi, sije kawa kama tufichia kodi wote wawili kwamba Simba wafiche kodi na Yanga wafiche kodi, kwamba watu wajue za jamaa. Hii ni mechi ambayo bado nitaendelea kusema kwamba itaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja. Peter Shalulile ambaye Shashaman huyu ndo miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na wanagumzo. Hata utambulisho wake ni mchezaji ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe, lakini pia ndo alichukua attention ya uwanja wote, na maana watu ndo wanamchukulia kama mchezaji mkubwa katika usajili uliofanyika.
Umemuonaje?
Nimemuona, sijawahi kumpinga Shalulile, ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo mkubwa sana. Mchezaji kuingia ndani ya box na kupigwa kiatu sio jambo la kawaida. Kuna wengine wanaishiaga nje ya box, lakini amefika ndani ya box mara kadhaa, ingawa hajapata sana mipira mingi, kwa maana kwamba kupiga labda mashuti ya mbali, kujaribu na vitu kama hivyo, ila amepata hiyo chance ingawa ukimtazama watu wengi wanasema jamaa alikuwa katika eneo la kuotea, anakuja anafunga bao kwa mkwaju wa penalti vizuri, kwa utulivu wa hali ya juu sana. So kwangu bado nitawaambia watu kwamba Shalulile ni usajili mzuri sana kwa Yanga na atawafikisha mbali. Yes.
Kwa kumalizia sasa, wamelia kwa zamu, lakini pengine nini cha kukiangalia zaidi kuelekea dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii pale mjini Zanzibar?
Kwanza timu zote watu tumeziona, tumeona Simba, tumeona Yanga, tumejua Yanga wanachezaje, tumejua wachezaji wake wakoje, kina Cheick Toure, kina Uzenzo Kwani, tumewaona pale kina Albert Kangwanda, tumewaona pale juu, tumemwona Sheikh Ibrahim Toure pale juu, tumemwona Shalulile Shashaman, Allan Okello tumemwona pale Ngoma na wengine, lakini kwa Yanga wana kazi kubwa sana ya kufanya pia kwenye eneo la fitness. Si kwa Simba, hata Simba pia na wenyewe wanatakiwa kufanya sana mazoezi kwa sababu wanaonekana wanakata sana moto. Yanga pia wana hiyo changamoto, wanakata sana pumzi.
Umeona kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye kiwanja cha mazoezi.
Mazoezi, na haitoshi kwamba eti waende kucheza mechi ya dabi ndo watakuwa wamekamilika wameimarika. Lazima waende hivi hivi kwa sasa. Simba ameshatangulia, Yanga ameondoka pia, wote wako Zanzibar, lakini unaangalia muda uliobaki ni mchache sana. Kusema eti kocha akarekebishe pale ambako pale haribika ni ngumu sana, kwa sababu leo kesho anafika, leo wameshafika, watafanya mazoezi jioni ya kuweka miili sawa. Kesho ni tarehe 11, si ndio? 11 ambapo kesho kutwa Jumatano ndo shughuli yenyewe.
Jumatano
Sasa kesho anafanya mazoezi ya mwisho.
Hatimaye matamasha yote mawili ya Simba pamoja na Young Africans tumeyashuhudia na niko na David Pasco kuzungumza pengine katika matamasha haya yaliyofanyika kwa msimu huu, pengine yameweka historia gani ama rekodi gani? Kwema?
Ah, kwema. Mambo vipi? Uko fresh?
Niko fresh.
Matamasha bwana nimeyaona na yanaendelea kuweka rekodi na historia. Simba miaka 90, Yanga miaka 91.
Matamasha yale yanaacha alama kwa sababu kila tamasha lina historia yake. Kumbuka Simba ni Simba Day ya 18. Kwa hiyo ni Simba Day ambazo kusema kweli imefana sana. Of course wamefanya muda mrefu sana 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 sana, na unapozungumzia Simba Day sio kitu cha kawaida. Simba Day ile ndo wanasema kwamba ndo full package ya utambulisho wa wachezaji wao pia, lakini ni package ya kutosha kuelekea ligi. Na kingine ni kwamba Simba ndo waanzilishi, Yanga wamekuja baadaye wakaiga kwa Simba. Simba walianza wao, baadaye Yanga wakaona kwamba Simba wanafaidi sana na wao ikabidi waanze. Kwa hiyo Yanga hawajaanza muda mrefu sana, so utaona ni matamasha yenye faida kwa sababu kwanza kiuchumi kwa upande wa wadhamini wao wamekuwa wakipata hiyo mileage, lakini pia hata wao wamekuwa wakiingiza fedha nyingi sana kwa sababu haya ni matamasha ambayo yanapata wadhamini wengi sana. Lakini kingine faida ni kwamba wachezaji wao wanatambulishwa, mashabiki wao wanaona wachezaji wao live uwanjani, na pia wanacheza mchezo wa kirafiki ambao unamaliza shughuli nzima, kwa maana shamra shamra zenyewe zinamalizwa na mchezo wa kirafiki. So kwangu nafikiri ni kitu kizuri waendelee kufanya kwa sababu inaleta tija pia kwenye jamii, unakuwa pia ni mtoko, watu wanaenda kuvaa jezi pale sana tu lakini wanaona wachezaji wao waliosajiliwa. Baada ya hapo wanaanza kuangalia uwanjani, je, wana kitu? Mara baada ya kusajiliwa, je, wanaonyesha kama wana utimamu, wanaonyesha kama wana uwezo wa kucompete kwenye ligi na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo tumeona Yanga na wao wakafanya kwao.
Na ukuonekana
ya Yanga. Simba ilionekana.
Simba watu wanajiuliza Devi, kwa nini alionekana kwenye Simba Day, Yanga Day akakosekana?
Simba ilikuwa Jumamosi, alafu Yanga, unajua Yanga nilikuwa na accreditation kabisa tayari nimepata, lakini jana ilikuwa siku ya Jumapili na wanafahamu Ally Kamwe, viongozi wa Yanga wengi wanajua kwamba lazima pia ningekuwepo, mbali tu ya kwamba naenda kama mwandishi wa habari, lakini pia ningeenda pale kuwakilisha pengine waandishi wenzangu, ningepata nafasi hata kukaa pale VIP na nini, kutokana na kazi ambayo naifanya, lakini sikupata nafasi ya kwenda kwa sababu ya ratiba za ibada. Unajua Jumapili mimi kwangu inakuwaga tight sana. Jumapili tunakuwepo kanisani muda mrefu na wewe unajua awamu ya kwanza tukiwa na mtume pale huwa tunamaliza saa 8 hadi saa 9. Na jana ilikuwa ni ibada kubwa sana pale kwa Bulldozer Kawe. Unafahamu, mbali tu ya kwamba mimi nasali Kawe kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa madhabahu ya Inuka Uangaze, lakini pia mimi nafanya kazi, ni mwajiriwa pale na aliyeniajiri ni Mtume Mwamposa. So mbali ya kwenda ibadani bado mimi nafanya kazi ya Mungu. Nikiwa pale mimi nafanya kazi na maana utaona nimeshika mic pale, nini kimetokea sijui, utaona muda wa shuhuda, utaona niko nimeshika mic pale, utaona nasaidia watu ambao wametendewa na pale siwezi kukosekana. Kwa hiyo huwezi ukaacha masuala ya Mungu, huwezi ukaacha kufanya kazi ya Mungu ukakimbilia kwenye mpira. Kama ratiba yangu ingekuwa iko fixed na inawezekana kama labda ingekuwa ni siku ya Jumamosi au Ijumaa, pengine ningewepo, lakini ningegonga hata siku ya kongamano, hata iwe labda ni Simba nisingeenda. Yaani hata ingekuwa Simba anacheza siku ya Jumapili nisingeenda.
Ya jana.
Yaani ibada ni number one, jambo la kwanza. Mpira ni mambo mengine ya baadaye, kwa sababu mpira ukupeleke mbinguni. Kinachopeleka mbinguni ni wewe na Mungu wako, wewe na imani yako na namna ambavyo unamuomba Mungu wako na unafanya matendo yaliyo sahihi. So mpira ni vitu vingine vya ziada kwangu. Cha kwanza number one ni Mungu, na nashukuru Mungu kwa nguvu na afya ambayo anaendelea kunipa kila siku na ubora wa kazi, kwa sababu mimi namshukuru na mara zote nakwepo nafanya kazi yake. Sasa Simba Yanga, ya Simba nilipata bahati nilienda kwa sababu ilikuwa free. Yanga ilibanwa sana, lakini mechi niliiangalia baadaye. Yes, ifanya ziada. Mechi nilikuja kufuatia baadaye. Sasa mechi ilicheza saa 2 usiku.
Sahihi.
Saa 2 usiku tayari mambo yote muhimu yamekwisha malizika pale Kawe. Nikasema acha nipate nafasi na mimi walau nione kinachoendelea. Kwa upande wa utambulisho wa wachezaji nilikuja kuangalia baadaye YouTube kwa sababu zilikuwepo, nilifuatilia na baadaye pia Azam alirudia walionyesha, lakini niliangalia YouTube namna ambavyo ipo vipi bwana. Kwa hiyo nilifanikiwa kuangalia mechi ya Yanga niliiona.
Na umeshuhudia mechi zote Simba dhidi ya Kenya Polisi pamoja na hapo jana Young Africans. Bwana, kucheka kwa zamu.
Yanga walicheka Simba, wakajua Simba amepoteza, labda kikosi chake kibaya kibovu, wakajua wao wataenda kulipa, watawafurahisha. Lakini kilichotokea ndo yani kilichotokea ndo kile kile ambacho kiliwakuta Simba. Kwa Simba wacheza na Polisi, timu ngumu. Unajua Polisi ama hizi timu ambazo zinakuja kucheza na Simba na Yanga zote ni ngumu. Yaani hizi timu ambazo zinakuja kucheza na hizi Simba na Yanga, kwanza kuna vitu vitatu wachezaji wana take advantage. Kwanza wao hawaji kupima kikosi chao. Wao tayari washafanya usajili na washaingia kwenye mazoezi na pre-season, wengine ligi zimeanza. Kwa wanakuja hapa tayari wako fit, yaani hawaanzi kujaribu jaribu, hawafanyi tamasha mara eti sijui fulani aicheze, mara sijui Shwaboy aingie, mara sijui ya Duchu, mara sijui Mligo. Yaani wale wamekuja wamekamilika, kwa maana wanajua first 11 yetu itaanza hivi, baadaye ikitokea changamoto fulani ataingia hivyo, tayari wana timu iliyokamilika. Ila Simba na Yanga wao wanaonyesha wachezaji wao mashabiki, kwa maana wachezaji wote waliosajiliwa lazima wacheze. Ndio maana kikosi cha kwanza cha Simba kilianza tofauti, alianza Kasali kulia tulimuona alianza Duchu na kushoto alicheza Mligo, lakini baadaye uliona mabadiliko pale kati. Mwanzo alianza Kibabage, baadaye ndo Mligo akaingia, si ndio? Pale kati Ture ulimuona Rushine Rek, Kagoma ulimuona pia ndani, baadaye Maema akaingia, unaona. Alafu ulimuona Libasi hadi Setiura, unaona pale juu kamuona Mpanzu, ulimuona Chama, si, no Chama hakuanza, ulimuona Mpanzu, si ndio? Alafu na Morris Abraham walianza kwenye first 11. Baadaye ukaona mabadiliko yalifanyika. Semfuko Charles Daudi anaenda kucheza kama namba 5. Semfuko Charles set up wapi na wapi, Semfuko Charles na ulaini wake ule udaga udaga akacheze namba 5. Baadaye Kevin Nashon Naftali naye akaenda kucheza namba 4. Alafu pale viungo akacheza pale nilimuona Loemba na Jabar yule Ibrahima Jabar. Kwa hiyo utaona mabadiliko yaliyofanyika ni tactical switch ya position, wachezaji ambao wameenda kucheza ni maeneo ambayo sio ya kwao. Pale juu ndio ukaona kuna Chama, sijui kuna Dumbia, unaona kuna Keletso Makgalwa, unaona mabadiliko yaliyofanyika. So ilileta ladha kwamba watu wamesajili, lakini hawakuingia kwa ajili ya ushindani kwenda kushindana. Wangepata point tatu, wangeshinda, haidai kwamba ni point tatu wala ni ushindi ambao uko mezani. Zaidi wao walichokuwa wanaangalia ni wachezaji wao na wanaangalia kikosi, je, kimefiti na tayari katika maeneo tofauti tofauti kama physique, fitness yao iko vipi na mambo kama hayo. Lakini kushinda huwa inakuwa jambo zuri sana kwenye michezo kama hii, kwa sababu mashabiki mbali ya kupata burudani nzuri wa Ahmed Ally ametambulisha vizuri, ameweka rekodi yake, lazima apewe maua yake, semaje Ahmed Ally. Lakini angalia mashabiki wameona vyote vizuri, wanataka pia waondoke na ushindi. So wamekosa ushindi kwa sababu walikuwa wanajaribu kikosi, wanaangalia wachezaji, lakini mwisho wa siku pia wamekutana na timu ambayo ni nzuri sana. Kenya Police ni moja ya timu ngumu kweli kweli, ina uwezo wa kushindana ndani na nje ya uwanja.
Moja ya mchezaji ambaye haachi kuzungumza ni Ibrahim Doumbia, na wengi wanazungumza kwamba ni mchezaji mzuri na si mbaya, lakini yeye anawezea zaidi mipira ya juu na sio chini.
Doumbia hewani kwa vizuri, lakini kwa upande wa miguu anaonekana bado anapata mnyanyasiko, hana utulivu wa kupokea pasi, wa kupiga mashuti kwa mbali, wa kuingia ndani ya box kujaribu, na ndio maana uliona maeneo mengi Doumbia alikuwa yuko anajua kukaa kujiposition maeneo, anakaa maeneo ya goli kabisa, huwa anafanya kushambulia box la mpinzani, lakini ishu yake moja tu ni kwamba kupiga kushuti kwa miguu yake ni changamoto bado katika eneo la miguu Doumbia ana changamoto hiyo na lazima ifanyie kazi. Nafikiri kocha Steven Barker ameliona. Doumbia ni mtamu kwa magoli ya vichwa na hata ukienda kwenye rekodi akiwa katika kosi ya Korofina pale Mali, jamaa alifunga goli 17, karibia magoli 10 na kitu alipiga kwa kichwa. Kwa hiyo utaona namna ambavyo jamaa kwa kichwa yuko vizuri kuliko miguu, na hata kwenye CECAFA Kagame uliona alifunga goli la kichwa pia. So kwa upande wa Simba kama wangemjulia vizuri, wangekuwa wanamwekea mipira ya juu, piga cross. Yeah, bado hajamjulia vizuri, walikuwa wanatakiwa kupiga cross za juu. Jamaa anaweza katika tano anaweza akafunga moja akafunga mbili, sio haba, lakini miguuni bado anapoteza hiyo confidence na anahitaji confidence ya haraka sana ili aweze kufunga katika hali yoyote, sio tu unafunga kwa kichwa, unafunga pia hata kwa miguu. Nafikiri kocha Steven Barker analijua hilo, lakini nitakwambia ni mchezaji mzuri, anajua kujiposition na anajua namna ya kushambulia box, lakini pia anafahamu namna ya kutengeneza link up na timu. Anashuka chini sometime kwenda kuchukua mipira na kujitafutia. Akipata muda wa kutosha akafanya mazoezi maradufu, Ni mshambuliaji ambaye atafunga magoli mengi sana kwa msimu wa ligi.
Mawata player jana umewaona, hususan Peter Shalulile na wale wengine akina Tura, akina
Nimewaona. Kipindi cha kwanza Yanga walianza na niliona kikosi chao, Masalanga ambaye alifaa vizuri, lakini alifanya makosa.
Alifanya vizuri lakini akafanya makosa.
Alifanya vizuri lakini alifanya makosa. Makosa aliyofanya ni ile kuruhusu bao, kwa sababu tayari Komara alifika aka block ule mpira, lakini alichelewa. Yeye Masalanga akawa anasubiria bado kwenye goli lake, sijajua alipigwa na butwa kitu gani. Angekuwa Diarra pale angewahi na angeenda kuondoa ule mpira, lakini ilipopigwa ile mpira ulikuwa wa moto sana. Huyu nani kipa alikuwa amekaa katika engo nzuri tu ya kwenda, lakini akawa na sita, anafikiria mara mbili. Maki yule beki Komara aliutuliza ule mpira, alafu kawa bado na amba amba pale, akashindwa kuondoa, wakapata bao la kusawazisha, lakini goli lao Yanga walifunga kwa mkwaju wa penalti Peter Shalulile ambaye Shashaman huyu ndo miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na wanagumzo.
Kupitia Peter
Hata utambulisho wake ni mchezaji ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe, lakini pia ndo alichukua attention ya uwanja wote. Ina maana watu ndo wanamchukulia kama mchezaji mkubwa katika usajili uliofanyika.
Umemwonaje?
Nimemwona, sijawahi kumpinga Shalulile, ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo mkubwa sana. Mchezaji kuingia ndani ya box na kupigwa kiatu sio jambo la kawaida. Kuna wengine wanaishiaga nje ya box, lakini amefika ndani ya box mara kadhaa,